Siku ya jana ni kwamba kulikuwa na habari nyingi sana zimesambaa katika mitandao ya kijamii zinazozungumzia issue nzima ya kifo cha Meja Kunta, ambapo siku ya leo ni kwamba zimefumuka habari nyingine tena, ambapo mmoja kati ya mameneja wa Meja Kunta anayefahamika kwa jina la G Maker ameweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiandika kwamba ndugu wa Tanzania na mashabiki wa mziki wa Singeli na mziki kwa ujumla, wazazi wa Meja Kunta, waandishi wa habari, ndugu jamaa na marafiki, nasikitika kuomba radhi kwa nilichokiandika siku ya jana kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwamba Meja Kunta ni mzima wa afya. Nipende kuwatoa hofu, naomba sababu ya kuposti niongelee wakati mwingine, kwa dhati kabisa naomba samahani tena. Naam, huo ulikuwa ni ujumbe katika posti ya meneja wa mziki wa Singeli, namzungumzia G Maker ambaye yeye pia anafanya kazi na Meja Kunta, ambapo alikuwa ameweka posti hiyo baada tu ya kuposti kama posti mbili hivi ambazo zilikuwa zinahusiana na ajali ya Meja aliyopata Meja Kunta kule Tanga wakati anaelekea kufanya show. Ni kwamba alikuwa pamoja na wasanii wenzie wa Singeli kama vile Manifongo na wengine wengi. Sasa kusambaa kwa taarifa hizo ni kwamba taarifa hizo zilileta mshtuko sana kwa watu wa karibu na msanii huyo, na hizi za leo ambazo zimekanusha kifo cha Meja Kunta, watu kidogo wamereact kuhusiana na kwa swala zima la mtu kama yeye kusambaza habari hizo katika mitandao ya kijamii ambazo alikuwa hana uhakika nazo. Hebu dondosha maoni yako wewe, unaonaje swala zima hili la kusambaza habari, mtu wa karibu kabisa na mtu ambaye anafanya naye kazi kusambaza habari za kifo ambapo ni si kweli na Meja Kunta anaendelea vizuri tu, yuko hospitalini. Ni kwamba ni kweli alipata ajali, aliumia mbavu, lakini hajafariki dunia na yuko hospitalini anaendelea kupata matibabu na vitu vingine kama hivyo. Lakini upande mwingine ni kwamba wameathirika zaidi familia, kwa sababu mama wa Meja Kunta inasemekana kwamba siku tu alipopata habari kuhusiana na kifo cha mwanaye ambazo hazikuwa za kweli, alizimia kwa muda mrefu sana mpaka kiasi ambacho waandishi wa habari walipofika pale nyumbani kwa ajili ya kufanya mahojiano alikuwa bado amepoteza fahamu. Lakini kwa upande mwingine ni kwamba hao ndio watu ambao walikuwa wamepata athari zaidi, lakini cha msingi ni kwamba Meja Kunta yuko salama na anaendelea na matibabu. Hebu dondosha maoni yako kuhusiana na hilo, na tunawapa pole sana watu ambao walipata mshtuko kutokana na kifo cha habari zilizosambaa kuhusiana na kifo cha Meja Kunta. Dondosha maoni yako katika comment section. Pia vile vile usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Tufollow pia kupitia kurasa yetu wa Instagram @drama_tz. Mimi nakwenda kwa jina la Pablo Montana. Kwa sasa hivi tunaishia hapa, tutakuletea update zaidi. Kuwa karibu na channel yetu. Your boy is out.